Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la siku hii ya Jumapili baada al-maghribi kila siku katika msikiti huu insha Allah taala, nasru min Allah, katika kitabu Al-Fiqhu Al-Muyassar. Tupo katika masala ya saba. Tupo katika masala ya saba katika kitabu hiki, mlango wa 4, albabu rabi'. Masala ya saba yanazungumzia yale yanayobatilisha sala. Tumeshayasoma takriban masala 9. Leo insha Allah taala tutayamalizia yaliyobakia kuanzia 10 mpaka 15. Wanasema waandishi wa kitabu hiki, Allah awarahamu waliotangulia kama wapo na awahifadhi waliobakia. Wanasema la 10 katika yale ambayo hubatilisha sala, al-istinadu lighairi udhrin. Al-istinadu, kuegemea. Mwenye kusali akawa anasali huku ameegemea, kuiegemea nguzo au kuegemea ukuta au akaegemea kiti au akaegemea jiwe, lighairi udhrin, pasina kuwa na udhuru wowote. Kwa hiyo akisali mwenye kusali katika sala ya faradhi, katika sala ya faradhi akawa ameegemea kitu na hakuwa na udhuru wa yeye kufanya hivyo, basi jambo lake hilo hubatilisha sala. Kwa nini? Wanasema lianna alqiyama shartun lisihhatiha, kwa sababu kusimama wima pasina kuegemea kokote, jambo hilo la kusimama mwenye kuswali yeye mwenyewe pasina kuegemea popote ni sharti miongoni mwa masharti yanayopelekea kuswihi kwa swala. Kwa hiyo kuegemea, mtu amesimama akawa ameegemea katika swala ya faradhi, kuegemea huku ni katika yanayobatilisha swala. Lakini kuna kipimo chake, uegemeaji gani? Uegemeaji upi ambao hubatilisha swala? Je, aliegemea kidogo tu? Kuegemea kidogo tu ni kupi? Na kuegemea kukubwa ni kupi? Kuegemea kukubwa ni kule wanako kuzungumzia ahlul ilmi, wakasema idha kana law uzila almuttaka la saqata, ni kule ambako lau kile anachokiegemea yule mtu kikiondolewa, huyu mtu ataanguka chini. Uegemeaji huu kwamba kikiondolewa kile anachokiegemea anaanguka, uegemeaji huu ndio ambao hubatilisha sala. Kwa maana idha kana atimadan tamma, unapokuwa uegemeaji huo ni uegemeaji uliokamilika, amejiachia katika nguzo, ameiegemea nguzo, amejiachilia, Kiasi kwamba nguzo ikiondolewa anaanguka, au kuna kiti amekiegemea haswa, lau kikiondolewa anaanguka. Uegemeaji huu katika sala ya faradhi akiufanya mtu hana dharura yoyote, huyu ndiye ambaye swala yake inabatilika. Ama uegemeaji ambao haupelekei haya tuliyozungumza, ameegemea kidogo, ni makruhu, hukumu yake ni makruhu. Haya wameyasema ahlul ilmi. Kwa nini? Kwa sababu jambo la wajib kwa mwenye kusali aitekeleze ile swala yake ya faradhi akiwa amesimama pasina kuegemea popote. Akishindwa kuswali kwa kusimama pasina kuegemea popote, ameshindwa kwamba lazima aegemee, yani kwa hali yake itakiwa apate sapoti ya kitu, bila hivyo hawezi. Basi wanasema ahlul ilmi, kama atashindwa ataruhusiwa kuegemea kitu, kama ni ukuta, kama ni nguzo na mfano wake. Akishindwa hilo, basi anatakiwa pia akiwa amelishindwa hilo aswali kwa kukaa. Asli aswali kwa kusimama pasina kuegemea kitu, pasina kuegemea kitu. Hawezi kuswali kwa kusimama pasina kuegemea kitu. Ili aswali yeye aegemee hiki kiwambaza au huu ukuta. Bila ya hivyo bora aswali kwa kukaa, lakini anaweza kuswali kwa kusimama kwa kuegemea kitu. Aswali kukiegemea kitu. Ana udhuru huyu. Sisi tumesema hapa li ghairi udhrin, pasina udhuru. Huyu udhuru anao, ataegemea. Ikitokea kwamba hata huo ukuta pia kwake yeye ni tatizo, hapa wanasema ahlul ilmi atakiwa huyu an yusalli jalisan, asali kwa kukaa kitako. Ikiwa pia kwenye kukaa hawezi mpaka apate kuegemea kitu fulani kidogo hivi, basi na akiegemee. Na ikitokea kwamba kuswali kwa kukaa anao uwezo pasina kukiegemea kitu, alafu akaegemea kitu na uwezo wa kuto kukiegemea anao, wamekataa ahlul ilmi swala yake huyo. Kwa hiyo hutoki katika jambo kwenda katika jambo ila pale inapokosekana alqudra, uwezo. Salli qaima, swali kwa kusimama. Fa in lam tastati', usipoweza. Kwa hiyo hutoki kwenye daraja la kwanza kuja daraja la pili isipokuwa biadami alistita'a, kwa kukosekana uwezekano. Faqa'ida, bas asali kwa kukaa. Fa in lam yastati' au fa in lam tastati', usipoweza pia, yani kuswali ukiwa umekaa wewe mwenyewe umeshindwa, kuswali ukiwa umekaa umekiegemea kitu umeshindwa, fa ala jambin, asali akiwa amelalia ubavu wake. Dhahiri eh? Kwa hiyo hutolewi katika nukta kwenda kwenye nukta nyingine ya kuruhusika ila pale inapokosekana kudra na uwezo. Na yote haya yameingia katika alqaidatul kulliya al'amma, fattaqullaha mastata'tum, muabuduni Allah kadiri ya uwezo wenu. Uwezo wake huyu ni asimame aegemee kidogo, bas amwabudu Allah kwa uwezo huo. Tumeelewana vizuri hapo? Tumemaliza hiyo. La 11 katika yale ambayo hubatilisha sala, wanasema ahlul ilm, ta'ammudu ziyadati ruknin fi'liyin, ta'ammudu ziyadati ruknin fi'liyin kaziyadati fi ruku'i was-sujudi. Ta'ammudu, kukusudia, kudhamiria kwa maksudi, ziyadati ruknin, kuzidisha nguzo, fi'liyin, nguzo ya kimatendo, sababu nguzo ziko za maneno, nguzo ziko za kimatendo.
Nguzo za kimaneno mfano qira'atul Fatiha, kusoma suratul Fatiha katika swala ni nguzo. Hana swala asiyesoma suratul Fatiha, ni nguzo lakini ya kutamkwa, na kuna nguzo ya kutenda. Hapa wanasema taamudu ziyadati ruknin fi'liyin, kudhamiria na kukusudia kuzidisha nguzo ya kimatendo, si ya kimaneno. Kwa akisema fi'liyin, kharaja biqaulina fi'liyin ruknun qawliyun, imetoka katika neno letu nguzo ya kimatendo, imetoka nguzo ya kimaneno. Na tutaona kuna khilafu ya wanawazuoni kwamba je, atakayezidisha nguzo ya kimatendo tu ndiye ambaye swala yake itabatilika, au mpaka atakayezidisha nguzo ya kimatendo, nguzo ya kimaneno. Taamudu ziyadati ruknin fi'liyin, kukusudia kwa maksudi, mwenye kusali akakusudia kabisa ziyadati ruknin fi'liyin, kuzidisha nguzo ya kimatendo, kaziyadati fi ruku'i wasujudi, kama vile kuzidisha rukuu na sujudu. Tuna rukuu mara moja sisi, Allahu akbar, tumerukuu, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Tuleta adhkari zetu zile. Samia Allahu liman hamida. Tukitoka hapa tunakwenda wapi? Sijida. Yeye asema kwa nini rukuu iwe moja, na azidishe na rukuu nyingine. Allahu akbar, akarudi katika rukuu. Amezidisha nguzo, sababu rukuu ni nguzo, ni nguzo ya kimaneno, nguzo ya kimatendo, nguzo ya kimatendo, kitendo kile, amerukuu, ameinama. Au akazidisha sijida, akazifanya tatu, akazifanya nne. Hili hubatilisha sala pale anapokuwa amedhamiria, amekusudia, si yule ambaye ameliendea hilo kwa kusahau. Huyo hukumu yake ni kando. Kwa nini hili hubatilisha sala? Li'annahu yukhillu bihayatiha, kwa sababu jambo lake hilo la kuzidisha imma ni rukuu au sijida, yukhillu bihayatiha, hutia dosari juu ya muonekano wa sifa ya swala. Sisi tumeona mtu yule amesimama, mara tumeona Allahu akbar amerukuu. Sisi tusema akitoka pale ataitadili sami Allahu liman hamida, kisha akitoka pale atakwenda katika sijida. Twamsubiria aende katika sijida, twamuona kainama tena amerukuu. Yule anafanya nini yule? Tayari ameshabadilisha ile haia ya swala, jengo lake lile swala, jengo, haia, muonekano, jengo, sura yake. Fatabtulu ijma'an, basi hilo atakalolifanya huyu huibatilisha hiyo swala, au hubatilika swala. Fatabtulu ay as-salatu ijma'an, kwa makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu, akiwa amekusudia. Na hili wanasema baadhi ya ahlul ilmi halishilii tu katika kuongeza nguzo, bali hata kuongeza wajibun min wajibati swala. Tashahudi ya kwanza ni wajib, sio nguzo. Tahiyatu ya kwanza ni wajib katika wajibati swala, ndio hivyo. Kadhalika kusema Allahu akbar ni wajibu min wajibati swala. Kadhalika kusema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, akairudia tena sami Allahu liman hamida, au Allahu akbar akasileta mara mbili, sio kwamba akasahau, amedhamiria na amekusudia. Allahu akbar, hapo hapo akasema Allahu akbar, Kana kwamba analeta takbira za Eid. Atakayedhamiria kuzidisha nguzo au wajibun min wajibati sala, au akakusudia kupunguza pia. Hapa amezungumzia masala ya kuzidisha, lakini pia linaingia suala la kudhamiria kupunguza, kwamba pale ninarukuu hapa mpaka nirudi nitachelewa, ngoja tu nikitoka hapa katika kiamu hiki moja kwa moja naingia katika sijida. Akapunguza, akaacha nguzo, amedhamiria, amekusudia kwa maksudi, huyu pia naye swala yake inabatilika. Alafu akasema ahlul ilm, je, nguzo za kimatendo ni sawa na nguzo za kimaneno, kwamba zote mbili hizi hubatilisha swala? Aliyesoma Al-Fatiha mara mbili katika rakaa moja ni sawa na aliyerukuu mara mbili? Kwa maana kusoma Al-Fatiha ni nguzo lakini ni ya kimaneno, na kurukuu ni nguzo ya kimatendo. Hapa tumeambiwa atakayezidisha nguzo ya kimatendo swala yake imebatilika akiwa amekusudia kufanya hivyo. Je, vipi yule aliyedhamiria kuisoma Fatiha mara mbili, kwa maana akarudia nguzo ya kimaneno kwa mara ya pili baada ya kusoma kwa mara ya kwanza ambayo ndiyo inayotakikana, akaisoma Al-Fatiha mara mbili, vipi huyu na yeye pia swala yake inabatilika? Kuna khilafu mbele ya ahlul ilm. Baadhi ya ulama wamesema kuzidisha nguzo za kimaneno kama vile kuisoma Al-Fatiha mara mbili ni sawa na kuzidisha katika nguzo za kimatendo, hilo nalo hubatilisha swala. Wakasema baadhi ya ahlul ilm, hapana, kuzidisha nguzo ya kimaneno hilo halibatilishi swala. Kwa nini? Kwa sababu kuna tofauti baina ya kuzidisha nguzo ya kimaneno na kuzidisha nguzo ya kimatendo. Ukizidisha nguzo ya kimaneno, hilo halipelekei kuharibika kwa ule muonekano wa sifa ya swala na haia yake, inabaki vile vile. Lakini hili la kuzidisha nguzo ya kimatendo huiharibu ile haia na muonekano wa swala kwa ujumla. Kwa lile ambalo kwamba huharibu haia ya swala haliwi sawa na lile ambalo haliharibu haia ya swala. Hayo wamesema hao baadhi ya ahlul ilmi waliosema kwamba kuzidisha nguzo ya kimaneno hilo halibatilishi swala, lakini akiwa amekusudia kuzidisha nguzo ya kimaneno ni sawa na aliyezidisha nguzo ya kimatendo. Wote hawa swala zao zinabatilika. Na wakasema baadhi ya ahlul ilm, na kuzidisha kwake huku imma amezidisha nguzo ya kimaneno au amezidisha nguzo ya kimatendo kwa makusudi yake hayo hayo, akiwa amekusudia kwa kuzidisha kwake huko kupingana na sharia ya Allah tabaraka wa taala na hukumu zake, huyo aliyefanya hayo amekufuru muda huo, ni kafiri. Tumeelewana vizuri hapa? Huyo aliyezidisha nguzo iwe ya maneno iwe ya matendo kwa kukusudia kabisa, amekusudia, ibaki ni kusudio lake, amekusudia, lakini pakaongezeka kitu juu yake. Ni kweli amedhamiria, lakini pia anataka kuonesha kupingana kwake na sharia ya Allah. Itawezekanaje bwana? Mimi sitaki, mimi nitakana hii. Bwana wajua, hapana, mimi nitaongeza na hii. Anakusudia al-i'tirad ala shar', kupingana na sharia, anakuwa kafiri murtad. Kwa nini? Sababu Allah ameshasema katika Qur'an, wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab, katika suratu Ibrahim, suratu Ar-Ra'd. Na Allah ndiye anayehukumu La muaqiba lihukmihi, hakuna wa kuipinga hukumu yake. Na hukumu za Allah ziko alhukmu alkauni na kuna alhukmu shar'i. Hizi ni hukumu za kisharia. Allah amehukumu kwamba magharibi iwe na raka tatu, hukumu kashapitisha. Hukumu ziko mbili, kuna alhukmu shar'i, hukumu za kisharia, yale yote yaliyowekwa katika sharia, na kuna alhukmu alkauni, hukumu anazozipitisha kwa amri yake kuwa. Kwa maana Allah amepitisha katika hukumu zake za alkauni, uugue, lazima utaugua. Kapitisha Allah katika hukumu zake alkauni kwamba litokee tetemeko mahala fulani, lazima litokee tetemeko mahala fulani. Kapitisha hukumu yake kauni, mvua inyeshe wapi, hiyo ni hukumu za Allah alkauni za kun fayakun. Ama hukumu shar'i zaweza zikawa na zaweza zisiwe. Allah amehukumu watu waswali, si wote wenye kuswali, lakini ile ya alhukmu alkauni lazima iwe, wataka wewe hutaki, lazima iwe. Ile inaitwa alhukmu alkauniyu, na hii inaitwa alhukmu shar'iyyu, si lazima itokee. Amehukumu Allah watu waswali, waweza wakaswali watu na wengine wasiswali. Sasa amehukumu katika hukumu zake za kisharia kwamba salatul isha ina rakaa 4, tayari ameshahukumu hivyo subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ukileta ukaongeza rakaa ya 5 unapingana na hukumu zake. Hukumu gani? Alhukmu shar'i. Na anayepingana na hukumu za Allah, hukumu yake huyo ni kafiri, akionyesha kwamba kukinzana na hukumu za Allah. Allah anasema wallahu yahkumu, na Allah anahukumu, anapitisha hukumu zake. La muaqiba lihukmihi, wa kukwaza hukumu zake na kupinga hayupo. Sasa wewe umejileta kwamba unapingana na hili la raka tatu ukaweka raka 4, la raka 4 ukaweka raka 5, i'tiradan ala Allah wa ala ash-shar'. Ukifanya hivyo utakuwa umetoka katika Uislamu. Tufahamiana vizuri hapo? Tayeb. La 12 katika yale ambayo hubatilisha swala, taamudu taqdimi ba'dhi al-arkani ala ba'dhin. Taamudu, kukusudia, kufanya kwa makusudi. Taqdimi ba'dhi al-arkani, kuzitanguliza baadhi ya nguzo, ala ba'dhin, juu ya nguzo nyingine, ukabadilisha mfumo uliowekwa na mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sisi tunasimama na tunasoma al-Fatiha, kisha baada ya al-Fatiha tunarukuu, yani baada ya kisomo tunarukuu. Sasa wewe ukatoka katika al-Fatiha ukaenda katika sijida, alafu ukarudi juu ukarukuu, ukaenda kinyume nyume, mambo ukapeleka ukaendesha mrama, la mbele ukaliweka nyuma, la nyuma ukalipeleka mbele, ukaharibu. Kutanguliza nguzo baadhi ya nguzo nyingine juu ya nguzo nyingine, baadhi ya nguzo juu ya baadhi ya nguzo nyingine, kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya kwamba umesahau, umepitikiwa, umekusudia maksudi. Hilo nalo ni katika yale ambayo hubatilisha swala. Kwa nini wanasema lianna tartibaha ruknun? Kwa sababu kuiswali swala kwa ule mpangilio wake uliowekwa na sharia, kupangilia swala yako kwa ule mpangilio uliowekwa, fanya hili, fanya hili, fanya hili, fanya hili. Laita takbiratul ihrami nayo ni nguzo. Ni nguzo gani? Ni katika nguzo za maneno. Allahu akbar ni nguzo hiyo. Hiyo kauli Allahu akbar ni nguzo.
Na ni katika nguzo za kimaneno. Kwa hiyo badala ya kuleta Allahu Akbar, wewe ukaanza tuna al-Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alafu baada pale ulipotaka kurukuu ukasema hii ndo takbira ya kuhirimia sala. Kwa hiyo ukaitoa ya kwanza ukaiweka sehemu ya pili, na ya pili ukairudisha sehemu ya kwanza. Umekusudia, swala yako ni batili. Kwa nini? Kwa sababu upangiliaji wa zile nguzo na wajibat ruknun, kule kupangilia ile swala kwa mujibu wa mtiririko wake ulivyokuja kisharia ni nguzo, kama ilivyotangulia huko nyuma, kama taqaddam. Na ushahidi ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopokea sahaba Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu, ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah, wasallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Sifa ya sala ya huyu bwana si sifa ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikubaliwi kwa kuwa imekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadith, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezua katika dini yetu hii ya Kiislamu jambo ambalo halipo katika mfumo wetu, sivyo tulivyolileta, basi hilo jambo atarudishiwa, na huyu naye atarudishiwa swala yake, haitotakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhahir. Na katika hadithi nyingine ya Imam Muslim kutoka kwa Aisha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. La 12 hilo. Tayib. La 13 katika yale ambayo hubatilisha sala, ta'ammudu salami qabla itmamiha. Ta'ammudu salami, kukusudia kutoa salamu kwa makusudi, qabla itmamiha, kabla ya kuikamilisha swala, kabla ya kuikamilisha swala. Swala haijakamilika, wewe kwa makusudi ukasema acha mimi nitoe salamu kafanya mambo yangu mengine, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, swala haijakwisha. Hili nalo hubatilisha swala. Kwa nini? Limefanywa kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anaingia katika swala, Allahu akbar, baada ya pale hana khiari, hana khiari, wajib aikamilishe swala, wajib. Yani Allahu akbar, takbira kuhirimia swala, tayari umeingia katika swala, kuikata ile huna khiari. Itokee kwamba kuna jambo jingine sasa la kidharura, moto umeingia, wamuona mtoto anaelekea kwenye hatari mathalan, kitoto kidogo, wewe unaswali, unamuona anaelekea kwenye hatari, ima ya umeme, kuna waya umechomoka na una moto, kwamba yule anaelekea, yule atakwenda kushika ule moto pale. Hatukwambii bwana wewe uko kwenye swala usikate upata dhambi. Hili ni jambo jingine limekuja sasa. Acha sala, nenda kamuokoe yule mtoto. Tunafahamiana vizuri? Haya yametajwa na ahlul ilm. Sasa wewe huna udhuru wowote wa kisharia, sababu nyudhuru ziko nyingi, lakini nyudhuru za kisharia kwamba udhuru huu sharia inaukubali udhuru huu. Huna udhuru wa kisharia, watoa salam kabla ya kukamilika kwa sala. Kwa kudhamiria kutoa salam kabla ya kukamilika kwake sala ni katika yale ambayo huibatilisha hiyo sala. Sala hiyo ikawa ni batili, na wala huambiwi kwamba utalipwa kwa mujibu wa palipoishilia. Wewe ulishilia katika rukuu, basi malipo yako yameishia hapo hapo, huku mbele tena hutopewa kwa kuwa ulitoa salamu. La, swala ile ni batil kutoka katika asli yake, yani kuanzia katika shina lake na mwanzo wake wa takbira kuhirimia swala mpaka hapo ulipofikia kabla ya kutoa salamu. Itokee mazingira mengine, Itokee mazingira mengine ametoa salamu kabla ya swala kukamilika kwa rakaa moja au kwa rakaa mbili, akidhani kwamba kaikamilisha swala. Haya ni masala mengine. Upo hapo. Kaswali rakaa zake mbili, kakaa tashahud. Alipokaa tashahudi pale, mawazo yake yanamwambia hii ni tashahudi ya mwisho. Akamalizia pale, kamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwomba Allah amkinge na manne, Allahumma inna a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-masih ad-dajjal wa min fitnati al-masih ad-dajjal wa min fitnati al-mahya wal mamat. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa anta. Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathiran ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Hizi ni dua tunazoziomba kabla ya kutoa salamu ambazo zimekuja kutoka katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo akatoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Umetoa salamu katika rakaa ya pili badala ya kutoa salamu katika rakaa ya nne. Swala yako ulipotoa salamu ilikuwa imekamilika au bado? Ilikuwa bado, kuna rakaa mbili wadaiwa. Je, huyu ambaye ametoa salamu katika rakaa mbili hizi naye hubatilishwa swala yake au la? Huyu si kama yule wa mwanzo aliyekusudia. Huyu hajakusudia. Kama hajakusudia kutoa salamu kabla ya wakati wake, afanye nini sasa? Ameshatoa salamu, ameacha rakaa mbili, afanyeje? Aanze upya kama wanavyosema baadhi ya watu, kuambia watu umetoa salamu, swala imebatilika, anza tena. La, hatumwambii aanze tena, hatumwambii aanze tena. Kusahau kupo, asiyesahau ni Allahu subhanahu wa ta'ala, lakini mitume wanasahau, manabii wanasahau. Kiongozi wa mitume na manabii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia amesahau. Akaswali siku hiyo badala ya raka nne, imma salatu dhuhri au salatu al-asri, akasali raka mbili, akatoa salamu. Hadithi kwenye Bukhari na Muslim. Waliokuwepo pale nyuma yake kina Abu Bakar na kina Umar na watu wengine katika masahaba, wale wenye haraka wakainuka wakatoka zao, as-sur'an, wakabaki watu wengine. Mtume akawa amesimama au amekaa pembeni, ameegemea kana kwamba ameghadhibika, wakaogopa kumzungumzisha masahaba, isipokuwa sahaba mmoja anaitwa Dhul-Yadain. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ana sita am kusirati salatu, umesahau ya Rasulullah au leo swala imepunguzwa, yani badala ya nne imekuwa mbili? Akamwambia lam ansa, lam ansa wala tuksar, sikusahau wala haijapunguzwa, sikusahau wala haijapunguzwa. Dhul-Yadaini akamwambia bal nasit, kwenye riwaya, bali umesahau ya Rasulullah, maswali mbili leo. Akawageukia masahaba akiwauliza, akama yaqulu Dhul-Yadain, hali ilivyo ni kama anavyosema Dhul-Yadain? Wakamwambia naam, ndivyo hivyo ya Rasulullah. Akasimama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali rakaa mbili, kwa maana akakamilisha kile kilichobaki katika sala yake, kisha akatoa salamu. Kisha baada ya kutoa salamu akasujudu sajida mbili kwa ajili ya kusahau, kisha akatoa salamu tena. Tumeelewana vizuri? Kwa yoyote yule ambaye kwamba atatoa salamu kabla ya wakati wa kutoa salamu, kile alichokibakisha kama ni nguzo lazima ailete, alete nguzo. Kama ni mbili zimebakia raka mbili, alete raka mbili za watu, kisha atoe salamu, kisha asujudu sajdatu sahwi baada ya kutoa salamu.
Tumefahamiana vizuri? Hayo ndiyo aliyozungumza ahlul ilmi, kinyume na yule ambaye amedhamiria kutoa salamu kabla ya kukamilika kwa swala. Huyu hajadhamiria kwamba aikatishe swala kabla ya kutimia kwake, la, alidhani kwamba imekwisha, lakini hali ilivyo haikuwa imekwisha ile swala. Hukumu yake ni hii ambayo mmesikia. Masala ngapi hayo? Masala 13.